Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Mungu. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa muda huu ambao amenipa ili niweze kushare na wewe neno moja au mbili. Ni mafunuo, na mafunuo ni masomo juu unajifundisha kutoka kwa mafunuo, so inakuwa tu kama ni somo. Sorry, but before niende mbali, ningependa kukukaribisha kwa channel hii. Karibu sana kwenye channel hii. Kama wewe ni mgeni utajifundisha mengi. Kama wewe ni mwenyeji, asante kwa kuendelea kunifollow, lakini kuwa unaangalia video mpaka tamati ili uweze kupata ile knowledge, maarifa. Ukiachia katikati au utaweza kupata kitu ambacho umekusudia ama Roho Mtakatifu amekusudia kukufundisha. Pengine amekipeleka kule mwisho na wewe ukaachia katikati ama ukaanza na ukaiacha. So jitahidi sana ukifungua video kuwa unaangalia video mpaka mwisho. Wacha nimwalike Roho Mtakatifu kwa somo hili la leo ili aweze kutawala, maana mimi ni chombo tu ambacho nakitumia. Nitaomba. Bwana Yesu Mtakatifu, uishie uketie mahali pa juu sana, mahali pako pasiri katika kiti cha enzi. Ninalihimidi jina lako, ninalitukuza, maana mema umetutendea Mungu. Nimeona mkono wako, hakika nimekuona ukitenda, hakika nimekuona ukitembea katika maisha yangu haya. Baba, bila wewe singeweza, imekugharimu kwa uhai. Baba, nirehemu, unisamee, nitakase kwa damu yako ya thamani. Mimi ni binadamu ambacho ni chombo kidhaifu, ninaweza kuwa niliwaza nikakuwa nimekosa. Baba, nitakase ili niweze kuwa chombo ambacho kimefika wewe kukitumia. Asante Mungu. Ninateka wakuu wa anga, ninateka mapepo, ninawaangamiza kuanzia sasa. Ninapiga kila pepo lililosimama, kizuizi chochote ninaking'oa. Ninachinja maroho yote ya kuzimu, maroho ya kujitukuza, maroho ya kujiinua kutoka kuzimu, wakuu wa anga na jeshi lao ninawapiga kwa panga uliotukabidhi. Baba, ninawateketeza. Baba, ninavunja madhabahu yao, ninaharibu madhabahu yao. Ninapoanza somo hili hadi tamati, kuwa nami, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. So leo ningependa kuzungumzia kuhusu mavazi, maanake watu wengi moaso wanawake huwa wanabaki kwa sababu ya nini? Mavazi na mapambo ya kidunia. Na unajua shetani anapotukosa mahali hapo, pengine atatafuta mbinu ingine ya kupata wewe kama mteule wa Mungu. So amenifunulia kitu na niko na maono mengi, lakini nitaenda kwa mavazi kwa sababu ni ya dharura, ni urgent. Ni urgently. Lazima wewe kama msikizaji ama mfuatiliaji ama mteule wa Mungu ulipate hili neno urgently, maana hakuna muda. Unaweza sema pengine next year ninaweza badilika, na muda wako ukwe ni kama kesho, si unaona? So tunaokoa nafsi, pia tunaziwezesha kupita katika njia nyembamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutaenda haraka haraka kwa kitabu cha Mwanzo. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 7, na after mstari wa 7 nitaruka mpaka mstari wa 21. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wako uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Adam na Eva walipo tii sauti ya shetani, wakakula tunda ambalo Mungu alikuwa amewakataza kula, walijipata wako uchi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So vile walifunuliwa macho, walijua kuwa hawana mavazi. Na ndiposa wakati huu ama karne tunayoishi sasa, mavazi ni kitu ya muhimu, kujistiri ni kitu ya muhimu. Dada zangu, ndugu zangu, wenyewe wakina Adamu waligundua kuwa hawana nguo katika mili yao. Ina maana kuwa wakati huu yafaa sisi kama Wakristo tujiangalie mili yetu, tutengeneze mili yetu, tukae jinsi Mungu anavyotaka. Unaona, sometimes huwa tunavaa mavazi ambayo hata wewe mwenyewe ukijiangalia unaona hii hata Roho Mtakatifu haezi nikubali, hata nikienda hivi kanisani Mungu atakasirika na mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa umenunua vazi, lakini ili vazi ukasikia tu inside, yani hauna amani nalo. Unasema pengine mikono ni mifupi na mimi kama mteule wa Mungu ama mlokole sifai kuvaa nguo kama hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sasa vile sometimes sisi huwa tunapuuza sauti ya Mungu, unapata tunaendelea kuvaa nguo hizi ambazo ni machukizo mbele ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So jistiri, ukigundua Mungu akifunua macho yako ya ndani, ukagundua kuwa uko uchi ama nguo hii haikufai, jinsi alivyofungua Adam na Eva wakajiona. Mpendwa, tafadhali wachana na hiyo nguo. Tafuta nguo ambayo inakustiri, tafuta nguo ambayo inakufaidi na inafaidi pia Mungu. Maana njia nyembamba sio mchezo. So lazima uanze kwa kuangalia mwili wako, na ndiposa utaweza kufaulu safari hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So nitaruka tena mpaka mstari wa 21. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini Mungu anawafanyia mavazi? Kwa nini Mungu mwenyewe anawafanyia mavazi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wetu anapenda tukijistiri, maana ametuumba kwa mfano wake. Mwili huu si wako mpendwa, ni wa Mungu, ni hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu hukaa. Na tulisoma Wakorintho wa kwanza pale pale 6 ama ni mstari wa sura ya 3, I mean sorry. Mtu anapoharibu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mtu huyu. So lazima tujistiri. Mungu mwenyewe anawastiri, yani anawavika nguo. Ina maana kuwa Mungu anapendezwa sisi tukiwa katika mavazi marefu, yani tusionekane, tujistiri jinsi anavyotaka yeye. Na akikwambia hii nguo staki, chukua hii. Na ndivyo hivyo anavyotutengeneza Wakristo wa sasa. Mungu anatufanyia nguo, yani anatutengenezea nguo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anatufanyia mavazi sisi. Anakuambia si lazima Mungu akuje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si lazima Mungu akuje akakwambia kwa masikio ama umuone umbo. Hautawahi muona, maana ni roho. Mungu ni roho, lazima ukue katika ulimwengu wa roho ndio uweze kumuona Mungu. Lakini sasa hatawahi kuja, wengine wanangoja akuje mwenyewe physically, like yani katika ulimwengu wa kihalisia kwambia hii mavazi staki, no. Huwa ukisikia ule mtu wa ndani anakuongelesha, Roho Mtakatifu anakuongelesha, hii mavazi staki, nimekufanyia hii, vaa hii, enda nayo mpendwa. Ndio hiyo hiyo Mungu vile alifanyia Adam and Eve, akawafanyia nguo za kujistiri katika shamba la Edeni. Hivyo ndivyo anavyotuongelesha sasa Wakristo wa sasa. Anapokuambia achana na hili vazi, enda na hili, vaa hilo hilo lenye amekubali wewe kulivaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaendelea. Kuna nguo zenye ni nguo za wanawake hizi, na nitaweka tu kwa skrini mtaweza kuona zikipita pale. Kuna nguo zenye ziko na mikono mifupi, ni dress ndio, ni ndefu, na kuna zingine pia ni fupi. So pia inategemea. Watu wa mataifa bado wanatumia hizi fupi, lakini sasa hata maana haibadiliki, unaona. Kuna nguo zingine ni refu inafika kwa miguu, ndio hatukatai, lakini ukija kuangalia mikono, nitaweka tu video pale kwa skrini mtaziona ili muweze kujua kitu yenye naongelelea. Nitatumia photos. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si eti hii nguo ni mbaya, ni nzuri tu, lakini sasa shida ni mikono mifupi. Alafu kitu ingine, hii nguo shetani unajua ako na ujanja, na nimewaambia shetani saa hii ana ujanja, maana akikukosa katika sekta ya kuvaa earrings au tumii, yani mahereni, mabangles, ma chaini, hizi chaini. Sasa atakuja hizi vitu ataziweka kwa dress, unanielewa, kwa dress za wanawake. Mostly nimeona kwa dresses za wanawake, na bado hayo ni mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikieni neno la Roho Mtakatifu, si neno langu.
Ni neno au mafunuo ya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Anaeka hizi vitu malulu, jewelries, hizi vitu zenye wanatengenezea madhahabu, hizi zenye wanatengenezea earrings, kuna za dhahabu na kuna jewels. So utapata, nitaziweka kwa screen, angalia tu hapo utaziona. Utapata hii nguo imetengenezwa hapa kwa shingo iko na jewels. So ukivaa kama mtakatifu ama mteule unaonekana katika ulimwengu wa rohoni, uko na chain, umevaa chain. So hauna utofauti na mtu wa duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tufunguke macho wapendwa, hizi ni siku za mwisho. So tunapokosa haya maarifa, shetani atatukamata kirahisi sana. So atakuja akaeke hizi vitu kwa dress. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijui kama mnanielewa, lakini mtanielewa tu. So kitu ya pili, kuna hizi utu tu skin tight, kale ka trouser ka kushika mwili. Hiyo nguo ya kushika mwili trouser, yani ni to skin tight. Nyinyi wote mnajua skin tight. Nilikuwa najaribu kuleta kwa Kiswahili lakini sidhani kama nitaileta kwa Kiswahili juu sijui kwa Kiswahili. Skin tight ni ujanja wa ibilisi. Mtaona picha hapo, ndio hizo picha. Ni ujanja wa ibilisi. So tutasoma Kumbukumbu. Kumbukumbu sura yake ikiwa ya 22, mstari wa 5. Neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi yampasavyo mwanamume, yampasayo, sorry, mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. So shetani amekuwa mjanja, unaona, tusitumie mavazi ya wanawake, wa wanaume na wala vice versa. Ndio hiyo, mwanaume asivae ya mwanamke, mwanamke asivae ya mwanaume. Lakini sasa shetani amefanya nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani saa hii ametawala. Kuna hata unaona utu tu skirts, nguo za wanawake unapata ni hawa wasanii imeshonwa, wanaitumia. So wamevaa nguo ya kike, na wanawake nao wanavaa trousers. Trousers ambazo ni machukizo, wanavaa vishoti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, ukifa katika hiyo hali hakuna hata kubagain, maana roho yako itateseka milele, utaenda katika moto wa milele. Maana vitu hivi vimeongelelewa, lakini kwa vile sisi tunapenda ama tunataka Mungu mwenyewe ashuke atuongeleshe, basi hapo ndio watu wengi, roho mingi zitapotea. Njia inaonekana nzuri machoni petu, lakini mwisho ni mauti. Sikia sauti ya Mungu anapokuonya, achana na hiki, wachana nacho. So narudi kwa skin tight. Huo ni ujanja wa shetani. Hakuna skin tight ya mwanamke. Na mnipate vizuri, hata kwa dera usiwahi vaa skin tight. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sauti ya Mungu. Pia mimi nilikuwa ni mtu wa kuvaa tight, nilikuwa hata nazivaa tight pekee na top. Lakini nilipobadilishwa, Mungu aliponianza kunibadilisha polepole, niliacha kabisa kabisa tight. Niliondoa matight zote. Sijawahi vaa tight tangu nisikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kwa dera, najua madera yanaonyesha, lakini unaweza nunua kitu kama kamisi ambayo yani utashonewa. Pia kuna zingine, makamisi zingine ni fupi, ukivaa ndani ya dera unapata pia inaonyesha maumbile lako huku, inashika tu huku, huko kwa miguu unapata huko ndani unaonekana. So ni lazima uende kwa tailor ama kwa mshonaji nguo, akakushonee nini kamisi nzuri ile yenye utavalia kwa dera ili usipate kuonekana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tight ni ujanja wa shetani, wachana na tights, usivalie hata kwa dera. Na hiyo ni maonyo kutoka kwa Roho Mtakatifu, msikize vizuri sana. Na kuna tight zingine jinsi mnavyoona kwa skrini, kuna alama za kuzimu, yani kuna star, Kuna vitu kama maarama hizi za kuzimu ambazo sielewi, wenyewe wanaelewa katika kuzimu huko, wenyewe wanaelewa hizi alama ni za nini ama hizi signs ni za nini na zinamaanisha nini na zinatumika kivipi katika kule kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizo alama ni za kuzimu na zina manake katika ulimwengu wa rohoni. So ukivaa pengine wanataka kumiliki, pengine hiyo ni ya mikosi, alama hiyo ni ya nuksi, alama hiyo ni ya mauti, unapata mauti, kila kitu unachofanya kiendi, ama wanatupa hiyo alama maishani mwako. Unapovaa tight hiyo ikiwa na alama hizo, unapata unakataliwa. Ni vitu nyingi shetani anatumia. Amebuni mbinu nyingi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya kuangusha wateule wa Mungu, ya kuangusha watu wa Mungu, ya kuangamiza binadamu. Sasa we usipokuwa makini, utakuwa mmojawapo wale ambao wanaweza angushwa na wakarudi nyuma kiimani ama wakaacha wokovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia inatuambia nguo ina roho. Tukisoma Elisha na Eliya pale, Elisha aliposhika vazi la nini, Eliya, hiyo roho ilimuingia sijui maradufu ya ukisoma neno pale Wafalme. So roho yake Elijah ilimuingia Elisha maradufu. So nguo ina roho, na hizi ni mapepo wabaya, haya ni majini, na hizi nguo mingi zinatoka kuzimu. So lazima tukue kini, maana kila nguo inabeba roho, na hii roho ina kazi yake katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So usikuwe mwepesi wa kununua tu nguo zenye alama, zenye michoro ya katuni, zenye michoro ya mafuvu, zenye michoro ya kila aina ambayo hata haieleweki ni ya kutoka wapi. Kuwa makini sana na nguo mpendwa. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie sana, hata kwa watoto wako unapokuwa unachagua nguo, chagua nguo ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Hata si ukipata hizi mitumba mostly hizi za kutoka kwa kampuni hizi za kutengenezwa za maduka na mitumba zimechorwa tayari, katuni zimechorwa, zina michoro ya kuzimu tayari. So ikiwa hivyo, jifunze kununua tu nguo, like unanunua tu nguo, unanunua tu material, unaenda unashonesha nguo wewe na watoto wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuavoid maroho, kuleta maroho katika familia, ama kuleta mapepo wachafu ama majini ambayo yatakuletea mikosi na kuharibu maisha yako sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So before niende mbali, mkitaka sasa kujua jinsi nimesema, kuna nguo zingine ni mikono mifupi, hata si mikono mifupi, nyingine iko tu sawa, iko na mikono mirefu, iko sawa huku chini, unaweza jistiri, unaweza jitengeneza vizuri, lakini shida ni jewelry, mapambo. Wamepamba hii dress. Hii dress imepamba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutasoma tu first Petero wa kwanza mstari wa 3. Petero wa kwanza pole, sura yake ikiwa ya 3 mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Unaona? Na kuvalia mavazi, yani tusivae mavazi yale ya ghali, tusivalie mavazi ya expensive ile yani mavazi, yani ukipita unaonekana kweli umepita na uko na pesa. Unajua kuna mavazi mengine katika ulimwengu wa rohoni wa giza kule wanatengeneza mavazi, na haya mavazi huwa ya bei sana sana, na ndio maana Petro anatuambia aliandika ili neno akiongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 utapata mstari wake ukiwa wa 9, utapata hili neno hivyo vivyo. So anatuambia mavazi yetu yasiwe yale, yani expensive. So ikuwe ile tu ya yani muonekano tu simple, yani normal clothing. Isiwe na mambo mengi. Unajua hizi nguo za ghali pia ndio zinakuja na jewelries, zinakuja zimepambwa, zimetengeneza aina ingine mpaka unashtuka. Ukipita kwa mtu anasema wa, kumbe ni mbinu ya shetani ya kukuteka wewe kama mteule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuachane na hii, unaona kujipamba kwenu kusiwe kwa kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Unajua hizi dhahabu nimesema vile nimesema kuna jewelry, nguo ambazo dresses ambazo zinatengenezwa na hizo mapambo tayari. So ni mbinu ya shetani kukuteka.
Ukipata hiyo nguo imetengenezwa tayari, kuna madhahabu, kuna lulu, wachana nayo, pearls. So don't buy that cloth. Wachana nayo kabisa kabisa. Usije ukaenda motoni kwa sababu ya kitu simple. Siku ya hukumu ikifika, uambie Mungu, hey, mbona nilikuwa navaa mavazi marefu tu? Ukaonyeshwa kwa skrini ndio ile kitu yenye imefanya ukaenda ni hiyo ya kuvaa hii dress iko ndio ni mrefu, ndio ni nguo nzuri, lakini tazama kuna mapambo katika hili vazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia ukikuja like kuna zile masidiria ambazo zinatengenezwa, masidiria yani zile bra, those cloth za wanawake zinazovaliwa huku ndani. Kuna bra ambazo sidiria ama sidiria ambazo zinatengenezwa na gold. Unaona yote yote ni gold, yani imetengenezwa na jewel, imepambwa na lulu na dhahabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi ni mitego za mwovu. Usivae, usivae dadangu. Wajua shetani akikosa huku anakushikia huku. Na Wakristo wengi wataenda motoni kwa sababu ya hiyo. Wakristo waliookoka, si tu Wakristo wale wale hawajaokoka, hata wale ambao wameokoka. Roho Mtakatifu anahuzunika sana, anaugua sana kwa dada zangu nyinyi, dada zangu mliookoka. Vitu nyingi zimeletwa na zinaendelea kuingia, si eti zitakoma. Zitaendelea kuingia na zingine hata hujawahi ona zinakaaje. Zitakuvutia. Maana Biblia inatuambia kuna njia ambazo zinaonekana ziko vizuri kabisa katika macho ya kibinadamu, lakini mwisho wa hivi vitu ni umauti. Vitakufisha kwa kila kitu. Maisha yako yatachanganyikana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Itavunja familia yako, itavunja mahusiano yako na Mungu. Huo ni umauti. Italeta mauti kwa maisha yako, na hata mwisho ukaenda kuhukumiwa, ukapata ulikuwa unavitumia kwa kujua ama kwa kutojua, we utaenda motoni, maana Mungu ni mtakatifu. Na kama wewe si mtakatifu, wataka kukaa wapi na bila utakatifu? So hauwezi urithi ufalme wa mbinguni kama wewe sio mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Sidiria hizi ndio hizi, so nitapitisha kwa screen, ndio hizi vile mnaona hizo zote. Hizo ni mitego za shetani. Usinunue sidiria ambayo ina mapambo kama lulu ama dhahabu, pearl or jewelry or gold. Nunua bra ambayo iko tu, yani haina kitu chochote, iko tu hivyo kama bra, yani ni material moja imetengenezwa ni hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio ile imepambwa imefanyikaje, iko na net net imeandikwa maalama hizo, wachaneni kabisa. Hizo ni mitego za shetani. Alafu kuna pia hii skin tight, nitawaonyesha tu ambayo iko na fuvu. Unaona hilo ni pepo kwa hiyo kitu. Ndio maana nasema avoid kwa mtoto wako wa kike, anza kumfundisha mapema, maana Biblia inatuambia mfunze mtoto njia zilizo njema, unaona, aende katika njia zilizonyooka, ili hata atakapokuwa mkubwa asikuje akazisahau ama akaziacha njia hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama hiyo tight na fuvu, niambie ukivaa itakufanyaje? Itakufanyaje? Wengine tunaangamizwa kukosa maarifa. Tunapata kweli iko na fuvu, lakini bado tunaing'ang'ania kwenda kuinunua. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So kuanzia leo jaribu sana, jaribu sana. Moa so kwa dress, shida iko kwa nguo hizi ndefu, dresses, hapo ndio kuna shida. Wanadada wanavaa wakiona ni mrefu, lakini unapata wakati mwingine hizi dresses pia nitazungumzia hizi. Kuna yenye unaweza pata shingo, yani inaanzia hapa, yani mikono sijui off shoulder ya, yani mikono hizi mabega imeachwa wazi, mgongo uko nje, na unajiita mteule wa Mungu.
Mungu atembei na we mpendwa, maana unatii sauti ya shetani. Kama ungekuwa unamtii Mungu, ungekuwa unajiacha mwili wazi. Kwa nini aliwatengenezea mavazi wakina Adam na Eva katika shamba la Edeni? Alitaka wajistiri. Mwili wako ni hekalu. So akikwambia wachana na hiki, nataka uvae hiki, anakustiri, anakutengenezea nguo ambayo nayo hautaki, unataka kwenda kwa zile za adui ambazo ni kutembea uchi. Adui anakudanganya, unajipata huko uchi katika ulimwengu wa rohoni, na we unafurahia tu kutembea hivyo. Hata bado unafunguliwa macho ya rohoni, yani unatumiwa watu wakukataze kitu hiki, lakini bado unataka kutembea uchi. Kwa nini? Kuzimu si mahali pazuri, na pia wakati mwingine wacha tu tuogope Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tu tuogope Mungu. So nitakuja na part 2 hapo hivyo. Nilikuwa tu nataka niwaelimishe, yani sina maneno mengi ya kuongea, nilikuwa tu nilete at least part. But before hata niendelee, wacha niongeze hii. So kuna ingine ambayo Roho Mtakatifu ananikumbusha bado. Kuna zingine ni skirt fupi hivi, utaziona hapo kwa screen, pia zinapita hapo, angalia hizo. Hiyo skirt ni fupi, alafu huyu mtu anakuja anavaa tight na unajiita umeokoka. Wajua wewe, tuseme tu ukweli, ukiokoka fata neno la Mungu. Kama hauwezi fata neno la Mungu, ina maana umuogopi Mungu. So we unaweza tu rudi kwa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hutaki kuogopa Mungu, we unaweza tu rudi duniani, maana hata njia unazotembea ni za hasara. Yaani unafanya kwa hasara, haitakufaidi, ni ubatili. Yaani unadanganya, unajidanganya na unadanganya pia Mungu. Yaani hauko honest. Hauna uaminifu wowote mbele ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ukiambiwa hiki ni kibaya, fata hiki, fata huko. Mungu anapojaribu kukurekebisha, mpendwa, sikiza sauti ya Mungu. Alafu kuna pia zile blouse ambazo ni tops za wanawake, zina michoro tofauti. Michoro tofauti. Unapata wamechora pengine kama hiyo sasa, ndio hiyo inapita hapo, utaangalia. Unapata kuna mwanadada ako na malipstick. Huyo ni queen wa kuzimu ama jini, Yezebeli, roho ya Yezebeli ambalo ni pepo, ni jini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani mwenyewe anakushawishi. Wajua kila nguo ina roho yake. So huyo mwanadada unayevaa ako katika blouse na amejipaka mapambo ya kila aina, katika ulimwengu wa roho wewe unaonekana una mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So epuka, epuka sana, kimbia, kimbia, kimbia kutoka kwa mavazi kama hayo. Ukipata vazi lolote ambalo halileti utukufu kwa Mungu, yani vitu ambavyo vinakatazwa na bado ziko katika vazi, jua umevaa, ukivaa umevaa, na haiwezi epukika. Na hizo michoro za fuvu, michoro za wanawake wako na lipstick ama mapambo ya kila aina kwa nguo, mpendwa, kama umeokoka, haifai utumie nguo hiyo kabisa kabisa. Vaa tu nguo ambayo haina alama yoyote, ama hata kama ina maandishi, si yale ya kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nunua matirio yako vizuri, tirio yako pelekea fundi akakutengenezea nguo ambayo inaleta utukufu kwa Mungu, ambayo haina mapambo na haina mambo mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe, jinsi Mungu anavyotuelekeza. So unapofanya moyo wako kuwa mgumu, hutaki kusikiza Mungu, utaangamia. Lakini unapokaa na Mungu sawasawa, utasaidika mahali pakubwa. Mpendwa, ubarikiwe. Nitaendelea kuja na mengine na mengine. Fuatilia part 2. Tafadhali usahau kusubscribe na kulike na pia kushare. Karibu sana next time. Thank you.